Kwa yule mshiriki ambaye alikuwa analia na kumwaga machozi mbele ya umma na kadamdasi, Mama Dangote amepiga simu kwa Chief Jaji Koi Mzungu, amemwelekeza kwamba mpeni muda kidogo aperform ambacho anakiperform. Inaonekana au inawezekana akawa ameonewa, anazidi kupewa dakika, amepewa dakika bado hajachekesha, amepewa tena dakika bado hajachekesha, na amepewa tena dakika. Sijasikia bado majaji wakicheka wala wakifanya chochote. Unaona mshiriki wetu baada ya kuombewa msamaha na Mama Dangote ameshindwa, hajafanya chochote, imebidi awape mkono. Hiyo ndio shukrani ambayo anaweza kafanya. Nadhani itabidi acheke. Itabidi acheke jioni ya leo. Nadhani imeisha, nadhani imeisha. Bana, mambo vipi?
Safi tu.
Bana, ulikuwa unataka nafasi upate chance.
Ya, ndio.
Umeipata chance. Si ndio mzee wangu?
Ndio.
Bana, hebu niambie, majaji wamekupa dakika kadhaa, wakakupa dakika kadhaa, wakakupa dakika kadhaa, haukuwa umewachekesha.
Ndio. Ya, mimi ningependa kusema kwamba mudi niliyokuwa nayo mwanzo ni tofauti na ya sasa, lakini kama mimi mwenyewe nimeweza kujifunza kitu kupitia wao. Unavyoniona mimi mporaji sana.
Wewe nani?
Mporaji wa vitu sana.
Huo unapora vitu.
Mimi nakuwa napora sana vitu. Wote mimi wasanii wote nawapora vitu. Pasi kupata taaluma au kupata darasa kwa wao. Ushanifahamu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kupata nafasi, namshukuru Mama Dangote.
Huko kupora ni kwamba yani unakapua, unafanyaje yani?
Maybe wewe una vitu, mimi najifunza kupitia wewe, basi mimi kunipa darasa.
Okay.
Ya, namshukuru sana Mama Dangote kwa kunipa nafasi, nashukuru. Na media yote ya Cheka Tu na Diamond Platnumz, Mtu Imara, Saluti, brother Baba Levo, dada Kajala, Koi Mzungu brother and brother Zembwela K Beberu. Tunawashukuru sana kwa pamoja.
Hii inaitwa Cheka Tu Comedy Search. Trust me, naomba uniamini. Hapa tunafata haki na sheria. Hakuna mtu anaonewa, hakuna mtu anapendelewa. Niamini mimi jioni ya leo. Hii inaitwa Cheka Tu Comedy Search. Imara sana.
Cheka Tu Comedy Search.